My name is Rami Ramsey Mshua from Ngasa TV. Personally, I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Thank you for trusting us.
Mwaka 2020 mpaka 25 iliahidi kuendeleza na kuimarisha miundombinu ya reli ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa kwa vipande vilivyobaki kwa reli kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kilomita 1219. Kama mtakavyokumbuka, ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza ulianza mnamo mwaka 2017. Ujenzi huu umegawanyika katika vipande vitano ikipita katika mikoa 9 ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Simiyu, Shinyanga na Mwanza. Kwa sasa ujenzi unaendelea katika vipande vitatu. Kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300, ujenzi umefikia asilimia 95 kama mkurugenzi wa TRC alivyosema hapa. Lakini pia kipande cha pili Morogoro Makutupora kilomita 422, ujenzi umefikia karibu kilomita asilimia 77. Kipande cha tano Mwanza Isaka kilomita 341, ujenzi umefikia asilimia 4. Hivyo kwa ujumla kilomita zipatazo 1063 za njia kuu za reli pamoja na njia za kupishana zinaendelea kufanyiwa kazi na wakandarasi mbalimbali. Hii ni kazi kubwa yenye kuhitaji uthubutu mkubwa wa serikali na wananchi wake. Nitumie fursa hii kuwapongeza Watanzania wote kwa mafanikio hayo na hongereni sana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na ujenzi unaoendelea kwa vipande vitatu, leo hii tumekusanyika hapa katika hafla ya kushuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande kingine cha reli kutoka Makutupora hadi Tabora kilomita 368. Mkataba uliosainiwa ni kati ya serikali uliosainiwa kati ya serikali kupitia shirika la reli na kampuni ya ujenzi ya Yapi Markaz kutoka Uturuki. Mkataba huu ni wenye thamani ya fedha za Kitanzania kama ilivyosemwa trilioni 4.41 ukijumuisha na kodi ya ongezeko la thamani. Hii sasa inafanya jumla uwekezaji wa ujenzi wa vipande vinne kati ya vitano vinavyoendelea au vya awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kufikia kiasi cha shilingi trilioni 14.7 za Kitanzania, na hizi ukijumuisha na kodi. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, tayari nimeshaagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania kukamilisha taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kipande kilichobaki cha Tabora Isaka na kipande kipya cha awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya SGR kutoka Tabora hadi Kigoma. Nimeshaambia wizara waanze hiyo kazi. Baadaye tutatoka kama alivyosema waziri au mkurugenzi wa TRC kwamba tutatoka Kaliua Mpanda mpaka Karema ambako tunajenga bandari kubwa ya Karema ambayo itakuwa kiunganishi na bandari ya Kalemi upande wa DRC na reli ya kwenda Kindu mpaka Lubumbashi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, uwekezaji mpaka sasa hivi ni trilioni 14.7. Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote, tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa hiyo ni lazima tumalize huu mradi, tukope twende tumalize huu mradi. Na nitoe maelekezo kwamba tunapokwenda kumaliza, kipaumbele kitolewe Kwa yale matawi ambayo yanatuunganisha na nchi za jirani, ili tuweze kufacilitate, tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko, ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe. Na naomba niseme jambo moja, tunapozubaa sisi hapa Tanzania hatuko peke yetu, tumepakana na nchi kadhaa. Tuna njia tunazozitumia sisi kujenga reli, kupanua bandari, sijui kujenga meli, nchi jirani zinafanya hivyo hivyo, na resi zetu ni kuikimbilia nchi ya DRC, kwa sababu DRC ni nchi kubwa, ni soko kubwa. Kwa hiyo kila mtu, kila nchi inatoboa njia zake ili tufike huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mnaosimamia hii sekta, tuendeni, mimi niko pamoja nanyi, tutasimama kuangalia mikopo inayotufaa tukiongozwa na gavana wa Central Bank, atatuongoza wapi, na waziri wa fedha yuko hapa, mikopo gani inatufaa tutachukua, tumalize reli hii na tumalize kama tulivyopanga, ili reli ifanye kazi, itengeneze fedha tuweze kulipa mikopo tunayoichukua. Aidha, tuna mpango wa kujenga vipande vya reli vya kutoka Uvinza hadi Musongati Burundi, na kuendelea kama nilivyosema hadi DRC na Isaka hadi Kigali Rwanda. Vipande hivi vya reli vitajengwa kwa ushirikiano na nchi za Burundi, DRC na Rwanda. Mwezi uliopita tulikuwa twende kwenye mkutano wa kunegotiate, kujadiliana na watoaji fedha, sisi DRC, Rwanda, Burundi, pale Ivory Coast. Tukakutane nao, tukubaliane nao watoe fedha kwa ajili ya vipande hivi vilivyobaki. Bahati mbaya COVID likaanza wimbi la 4 ikatuzuia, hatukuweza kwenda. Lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba mipango iko njiani. Nchi tatu hizi tutakaa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, tutajadili na tuone jinsi tutakavyoweza kupata fedha kwa sote watatu na kuweza kukamilisha vile vipande ambavyo vitatuunganisha hadi kufikia DRC. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba au nishawishi taasisi mbalimbali za fedha ulimwenguni na hata hapa ndani kushiriki katika kugharamia ujenzi huu. Ni ujenzi ambao ni mkubwa lakini wenye malengo makubwa ya baadaye. Ujenzi wa reli hizi utasaidia kuunganisha nchi yetu na nchi jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam kusafirisha mizigo yao. Kama nilivyosema, East Africa hapa bandari ni nyingi na kila bandari inahangaika kuunganisha, kusafirisha mizigo mingi kuliko mwenziwe. Lakini tumebahatika na kwa upendo wa Mungu, Tanzania ametuumba kama lango la kuingia Afrika kote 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 kote. Kwa hiyo ni vyema tukaitumia hiyo fursa vizuri na tusizembee. Na ndio maana tunatangaza vipande vingi vya reli vikiwa na gharama kubwa bila kujua tutavijengaje, lakini kwa uwezo wa Mungu tena atatusimamia na tutajenga. Tunaamini kwamba kukamilika kwa miradi hii kutaifanya nchi yetu kuweka msingi mzuri katika ukuaji wa uchumi wake, kwani miundombinu ya reli na bandari itadumu kwa muda mrefu usiopungua miaka 100. Kwa hiyo tunakopa leo, lakini kwa faida kubwa ya mbele, kwa muda mrefu mbele. Hivyo ni dhahiri kuwa yajayo yanafurahisha. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na utekelezaji wa ujenzi wa reli ya SGR, mara itakapokamilika reli hii itahitaji vifaa vya uendeshaji ikiwemo mabehewa ya mizigo, mabehewa ya abiria na vichwa vya treni. Kwa kulitambua hilo na kuepuka makosa tuliyofanya kwenye miradi iliyopita, serikali imeshaingia mikataba ya ununuzi wa mabehewa ya abiria 89, vichwa vya treni ya umeme 19, seti za treni za kisasa yani electrical multiple unit 10 zenye behewa 80. Mambo yote hayo yana gharama jumla Ya dola za Kimarekani milioni 381, 428, laki 428, 465. Pia serikali inaendelea kukamilisha ununuzi wa mabehewa ya mizigo 1430, kwa sababu kama tulivyosema reli hii lengo kubwa pamoja na kusafirisha watu, lakini ni mizigo kwenda nchi jirani. Kwa hiyo mabehewa ya mizigo ni 1430, tumeshaweka oda yake, tunakamilisha taratibu za manunuzi, na haya yatakuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 127 laki mbili na sita na mia tatu. Nitumie fursa hii kuagiza Wizara na Shirika la Reli Tanzania kuhakikisha kuwa inasimamia kwa karibu ili kasi ya ujenzi iendane na kasi ya kusimamia ununuzi wa vifaa hivyo. Hii itafanya vifaa viwe vimekamilika sambamba na kukamilika kwa ujenzi wa reli. Vinginevyo, miundombinu ya reli itakamilika huku tukisubiri kuwasili kwa vifaa. Kwa hiyo muweke mkazo kwenye ununuzi wa vifaa pia, ili tunakamilisha reli, tunaanza majaribio, vifaa vingine vinakuja, tunakwenda kwa vipande ambavyo vitakuwa vimekamilika. Tuhakikishe kuwa ubora wa vifaa vinavyonunuliwa na reli inayojengwa unaendana na thamani ya fedha. Nataka nisisitize hapa, ujenzi wa vifaa tunavyonunua na reli inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Kwa nini nasema hapa? Nasema hivi kwa sababu miezi michache niliyokaa kwenye serikali hii nimeona mambo mengi sana ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na mimi nataka kusema sitakubali yafanyike. Kwamba mradi unasimamiwa na wizara yenye sekta inayohusika, na sekta inayohusika inakwenda na mchakato wa manunuzi. Mkandarasi anapatikana. Mkandarasi anapopatikana ana wasemaji wengi ndani ya nchi. Huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kaja na hili, huyu mitandao imesema, sijui nani kasema. Na yote hayo hakuna free lunch. Hasemewi bure. Watu wanasemea wakijua watavuna hapo kwa huyo mkandarasi. Sasa nasema mimi sijali mkandarasi akisemewa na watu elfu. Nachotaka kusema, tunachotaka kama ni reli, ni reli yenye viwango tulivyokubaliana. Sasa akienda huko kulipa wanaomsemea, akienda huko kulipa nani la kwake. Mimi nataka reli yenye viwango tunavyokubaliana. Na niwaombe sana TRC, wizara na wale wanaosimamia kwa upande wetu waende wakasimamia ujenzi wa reli. Tumesema hapa reli hii itakuwa na miaka mingi baadaye. Hatutaki kuona baada ya miaka 4, 5, 6, 10 reli inakuja na ubovu mkubwa simply kwa sababu imejengwa ilivyojengwa tu, fedha ziligawanywa. Hapana. Nataka mkasimamie viwango vya reli, ijengwe kama inavyokusudiwa.
Habari, naitwa Ruben Richard kutoka Ngasa Online TV na kipindi cha mchezo. Nipende kuwatakia Tanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya.